Sudi wa Boda.
Kwa hivi mwanangu, unaona hivi tunaweza tuko pale kwa Mkapa Simba tunaweza kufuzu kweli mwanangu?
Ah, kufuzu wapi rafiki yangu? Hata mnafuzu pale kwa Berkane alivyokuwepo vile, mmepigwa chuma mbili kule na refari kawabeba.
Lakini mwanangu, si umeona kipindi cha pili tulivyobadilika pale babu?
Kipindi cha pili wapi kuna maduka mara pale nadhani unatokea wapi wewe?
Kwani hujaona ishi pale pale Kagoma alivyochachafya pale mwanangu?
Wewe Kagoma sio kwa Kamala wewe. Kagoma mchezo ni Kamala mchezo nadhani.
Amna, sema tu nini mfumo tu babu, mfumo, lakini mfumo ukikaa fresh.
Kagoma hamna alichokuwa anacheza Kagoma pale.
Mbona pale atananilia? Kwani unajua nini? Sisi pale tukiwaga pale kwa Mkapa pale tunakuwa kama watu wengine yani pale.
Sasa sio kwa Waarabu wale sasa Berkane.
Yaani pale kali anza arena, yani pale mimi nakwambiaje wale wanakufa.
Yaani nakwambia hivi sio kwa Berkane, yaani Berkane hana sio home sio hamna away, yani yeye ni kukaza tu.
Oya. Oh.
Ah.
Mambo vipi?
Fresh kama kawa. Mudi kabisa.
Njoo mwanangu.
Vipi ndugu yangu? Wakati.
Tuongee kidogo hapo.
Ah, tuzungumze kidogo.
Maana naona umenitupa. Maana unajua nimekupa ule mchongo wao umenitupa sana mwanangu. Na ule jamaa aliniambia alikuja kweli.
Oa mwanangu, yule jamaa alikuja, ule mchongo umeenda fresh.
Fresh. Sasa yule anasema mwanangu wajinga ndo hali wao.
Umeenda fresh mwanangu.
Yule jamaa amepata.
Oa nimepiga mauganga hayo mwanangu, ngoja nikuoneshe kwanza mapicha kwanza hapo.
Au vipi? Mimi nakukubali.
Oa nimepiga mauganga hayo ya hatari rafiki yangu.
Mimi nakukubali mwanangu.
Umeona? Cheki hii picha nipo kilingeni hapa. Cheki hii picha nipo kilingeni rafiki yangu.
Kama mganga tambi tambi vile mwanangu.
Oa nakwambia hizo picha ni hatari, yani nilikuwa kilingeni muda huo sielewi napiga manyanga tu.
Nipangilie sasa. Ulimchomoa kiasi gani mwanangu?
Rafiki yangu mimi nilimwambia 300,000. Umeona? Mwambia 300,000 akaja pale akalia kilingeni kwamba oh mimi na 200,000, nikamwambia 200,000 poa basi nitumie kwenye nini?
Hapo hapo mwanangu, mule mule.
Kwenye simu.
Yule jamaa halina kitu, mimi si ndo nalijua sasa hivi.
Uhakika mwanangu nikamwambia nitumie kwenye simu hiyo 200,000. Akatuma 200,000 kwenye simu.
Aha.
Sema nini sasa katika 200,000 rafiki yangu? Nimetumia 20, si unajua magetoni pale.
Hizo tamaa sasa mwanangu, hizo tamaa.
Ah, sio tamaa rafiki yangu, magetoni si unajua.
Unatumiaje mwanangu hata hatujagawa mchongo mimi nimekupa unagawa hujanishtua chochote.
Magetoni hamna mazingara magetoni mwanangu, sina unga, sina mchele, kwao nikachukua 20 pale nikanani.
Mimi najua ulikuwa ushapanga kunidhulumu rafiki. Tugae kilichopo sasa mwanangu, tugae kilichopo.
Sasa ipo kwenye simu rafiki yangu.
Chukua namba yangu.
Ipo kwenye simu, namba yako ngoja nichukue sasa hapa ile ambayo unaotolea hela.
Chukua namba yangu ya Tigo Pesa.
Hapa nakutumia mapema tu.
Ni Maxi Bias.
Nitajie hapo 0
08910
9 10
00 200.
0 0 200. Jina linakuja nani sasa mimi?
Jina linakuja hilo hilo nalo lijua jina langu lile, sija kubadilisha jina mimi.
Ah, hilo hilo Mpemba Weso. Ah, mapema sana ndugu yangu hapo swazi.
Kwa hiyo mwanangu, bila shaka ushapanga kunidhulumu rafiki.
Ah, hamna mimi siwezi nikakudhulumu mwanangu, umenipa dili kama lile tena nikudhulumu rafiki yangu.
Wajinga ndo wali wao. Yule jamaa mimi nilikuwa na hasira naye vibaya.
Wajinga ndo waliwao, ukiwapata wengine tena wewe walete mwanangu.
Mimi nakukubali mwanangu. Umecheza kama Pele mwanangu.
Mapema sana. Yaani mnyama kabisa. Yaani jamaa akaamini kila kitu.
Sasa ni halisi. Uliniambia 300,000 akakukomalia kwa 200,000, sasa ile iliyobakia vipi?
Ile iliyobakia sasa mimi namkomalia na wewe kutana naye fanyeje? Mkomalie 100,000.
Mimi nitamwambia mwanangu kama hujamalizia 100,000 mambo hayatakuwa.
Ndio maana nikamwambia hivi, hata mwenye kilingeni nilimwambia hivyo, nikamwambia 100,000.
Kwa sababu ni ya mizimu au vipi?
Make sure unamalizia ni ya mizimu.
Basi mimi nikimkuta ile na mimi nitamjaza mwanangu.
Basi wewe basi ukimkuta mjaze.
Mimi nitahakikisha anatembea hana nguo ile jamaa.
Yaani wewe ukimkuta sehemu yote mwambie bana, mganga ataweza akafanya mandumba mengine tena akuwekee kitu chochote usipoleta ile hela yake kumalizia.
Mwanangu basi kwa mimi na
Poa poa, baridi mwanangu, haina noma, nakubali.
Mama la mama, pisi ya msela, pisi ya Sudi, rangi ya mtume. Umepoa mke wangu. Katika vitu ambavyo sijakosea mimi ni kuoa. Sawa, maisha yananipeleka kama karakta yananiendesha. Ila kuoa sijaoa. Vipi tena? Mbona kama una makasiriko sana? Nimekuja hapa na kusifia vizuri mke wangu. Unaanza tena hivyo. Alafu wewe ujue toka jana huko hivi. Yaani kama sura yako kama haina nuru, yaani kama huna furaha kabisa. Ni kwani shida ni nini mama?
Hiyo nuru si unipe sasa.
Nikupe nuru.
Ndio.
Tuongeze light, mwanga. Tutakuchapa filter uwe unang'aa. Mbona hivyo?
Yaani kuna watu wameolewa afu kuna mimi.
Wewe hujaolewa.
Ndio.
Umechukuliwa wewe. Kwani hawajui kama uko hapa?
Si bora hata ningechukuliwa.
Wewe mamako hajui kama uko hapa?
Kama nimejileta vile.
Serikali, jamhuri haijui kama uko hapa wewe? Eh? Una shida gani wewe?
Yaani mwanaume hujai kuja hata na chakula hapa nyumbani. Unatoka asubuhi unarudi jioni hamna kitu, upo tu.
Makubwa. Chakula wewe unajinunulia wewe unajilishaga humu ndani.
Umeninunulia lini?
Hata hivyo si 50-50 mambo kusaidiana au?
Kusaidiana ndo kitu gani?
Sasa nilikuoa ili iwaje?
Sasa hapa tunasaidiana au mimi nakulisha?
Achana na mimi bwana. Usiniharibie mood.
Tume. Allah. Ah. Nakasirika, unanuna. Unanunia nini wewe mama? Sasa mwanaume unanilisha mimi? Unaharibu brand bana. Wewe unajua huko mimi ninavyojulikana huko. Ninavyong'ang'aniwa huko Sudi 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 Sudi. Kila nitakapopita na sasa hivi nimeenda kwa mganga. Deki. Hiyo mara mbili hiyo nitakubali, ni kuburuza tu. Yaani mpaka waimbe, yaani kila nikipita Sudi Sudi. Sasa nikamalizia na 100,000 yangu huko kwa mganga. Sijui hata nitaipata wapi. Lazima nikamalize huko 100,000. Yaani sasa hivi sasa mizimu haitakiwi kununa. Mizimu ifanye kazi kwa weledi. Ukipita tu Sudi su. Yaani akisema tu mtu su. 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 Wataambizana. Huyu anasema mwanaume suruali huyu huyu. Deki. Watakusimulia huko wenzio mimi ni mwanaume gani? Masiala ni pumzike bana. Ndoa sehemu ya kustarehe. Ndoa ni paradiso. Na wewe kama una makasiriko kwenye ndoa kina kuramba peke yako. Noma, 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 noma.
Tayari.
Ona, ona, sikia sasa sister. Mbona kama hivyo afu wewe ufanani kabisa kuwa na hizo itikeli? Mbona unafaa kabisa kuwa mchumbe wewe, eh? Unafaa kabisa kuwa mama mtu afu una itikeli kama hizo za tomboy. Sema sikia. Wa dada eh. Dada, usiwe na hasira basi, tulia basi dakika moja. Umesikia? Hata kama iko namna gani hivyo hivyo, mimi naweza kaishi hivyo hivyo. Fanya hivi, chukua.
Wangu unazunguka kwa unaona midemu hapa au?
Sasa kwani sio mchumba?
Sasa namba yako unataka nini?
Si ndo tuchati tuwasiliane vipi?
Namba yako ya nini?
Wewe una mtu kwanza. Mbona unaweza kuwa na hata kama inihusu wewe.
Wewe inakuhusu nini? Kwenda.
Wewe una mtu basi wewe dada. Ha! Kwa vipi wewe? Huyu mchumba vipi huyu? Mbona mchumba kabisa afu unakuwa itikeli kama za namna gani?
Sudi wa boda.